Uhali gani mpenzi mtazamaji wa kipindi kizuri kabisa cha kujifunza neno la Mungu katika chaneli yetu nzuri kabisa ya The Eagles House Television, sehemu ambayo tunakutana kila wiki kuweza kujua nini ambacho Mungu anataka tujifunze katika kila siku. Mimi naitwa Pastor Gadiel Mpungu wa The Eagles House, kanisa ambalo lina makao yake makuu hapa katika mji wa Seattle nchini Marekani. Ni wakati mzuri wa kuweza kujifunza, na leo tunaporekodi kipindi hiki saa hii ninaporekodi ni masaa machache tu kabla ya kuweza kusherehekea siku ya wapendanao, siku ya Valentine, which means tutaenda kujifunza kidogo kuhusiana na suala zima la mahusiano, na kichwa cha habari cha siku hii ya leo nimekiita kwamba ni sababu 5 zitakazodumisha upendo ndani ya ndoa yako. Sababu 5 zitakazodumisha upendo ndani ya ndoa yako, ama unaweza kusema katika mahusiano yako. Lakini kama ni mara ya kwanza unatazama kipindi hiki, basi usisahau kusubscribe hapo chini ili uweze kupata vipindi kama hivi kila inapoitwa siku ya Jumapili. I'm so ready, I'm so excited. Tuingie katika maombi real quick and then tuweze kuzama katika kile ambacho Mungu anataka tujifunze katika siku hii ya leo. Bwana Yesu, tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda na umetuwezesha kufika katika siku hii ya leo. Tunaomba Bwana Yesu kapate kutuwezesha kuweza kujifunza kula na kunywa katika sehemu hii ambayo tunakutana kila siku kuweza kujua nini ambacho ungependa tujifunze. Bwana Yesu, naomba Roho wako Mtakatifu anitumie, lakini pia Roho wako Mtakatifu aweze kuwagusa wanaosikiliza na kutazama ili waweze kuelewa kile ambacho umekiweka katika moyo wangu. Ni katika jina la Yesu tumeomba, amina sana. Okay, sababu 5 zitakazodumisha upendo ndani ya ndoa yako. Nasema ndoa ni kwa sababu ninaamini kabisa ili tuweze kujifunza haya, ni vyema ukisherehekea for instance Valentine, ni vyema uwe ndani ya ndoa, kwa sababu sisi Wakristo hatuamini sana katika suala zima la dating. Hakuna kudate hapa, ni kuwa na mahusiano kwa muda mfupi na kuingia katika ndoa. Kwa hiyo hili somo ni mahususi kwa watu ambao wako ndani ya ndoa ama watu ambao wanataka kuingia ndani ya ndoa. Anybody who is serious to get into the marriage anatakiwa kusikiliza hichi, au yule ambaye tayari amekwisha kuingia katika ndoa. So sababu 5 ambazo zitakufanya uweze kudumisha upendo. Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kudumisha upendo katika mahusiano yetu. Kuna vitu vingi sana ambavyo tumefundishwa, ambavyo tumesoma, tumeenda kwenye semina, tumejifunza, tumesikiliza mahubiri, lakini mimi leo nataka nikufundishe vitu vitano. Hivi vitano vitakusaidia sana uweze kufikia pale ambapo ungependa kufika katika mahusiano yako. Ijulikane kwamba katika maisha yetu tunaoishi sasa hivi, takwimu zinaonyesha ya kwamba watu wengi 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 wamepoteza mahusiano yao. Wengi wamejikuta wakiwa divorced, wengine wamejikuta kuwa na mahusiano ambayo hayana raha. Watu wanaishi pasipo kufurahia mahusiano na vinginevyo. Wengine hata wanajaribu kukaa tu ili kuweza kulea watoto au kuweza tu kutimiza ile sheria ya kwamba ukiolewa ni mara moja na huwezi kuachana. Sasa leo nataka nikupatie siri hizi 5 ambazo kwazo utaweza kurudisha upendo ndani ya mahusiano yenu, utaweza kudumisha ile amani na ile furaha ambayo imekwisha kupotea au inakaribia kupotea. Amen. So, namba 1, sababu ya kwanza kabisa ambayo itadumisha ndoa yenu, cha kwanza ni upendo. Yes, upendo ndicho kitakachofanya nyie wawili muweze kuwa katika mahusiano yenye furaha kwenye ndoa ambayo kila mmoja hajutii. Na Biblia inasema nini kuhusiana na upendo? Ukienda Wakorinto wa kwanza mstari wa 13 mlango wa 4 mpaka wa 7 pale utapata kuweza kujua vizuri kabisa nini ambacho Mungu anataka ujifunze, ambapo inasema kwamba mwenye upendo huvumilia, hufadhili, mwenye upendo hana wivu, hajidai wala hajivuni. Mwenye upendo hakosi adabu, hatafuti faida yake binafsi, wala hana wepesi wa hasira, haweki kumbukumbu ya mabaya, hafurahi uovu, bali hufurahia ukweli. Mwenye upendo huvumilia yote, huamini yote na hustahimili yote. Hivi ndivyo ambavyo Mungu anazungumzia swala zima la upendo. So hii umesikia tafsiri ya Biblia kuhusiana na upendo. Sasa nataka ujiweke kama mume ama kama mke, alafu tusome tena hii, okay? Wakorinto kwanza 13:4 mpaka 7 inasema, Wewe mume ambaye unasema unampenda mkeo ama unampenda mmeo, cha kwanza unatakiwa uwe mvumilivu. Mwenye upendo huvumilia, hufadhili. Mwenye upendo hana wivu. Kwa hiyo kama unaona wivu sana uliopitiliza, basi ujue huna upendo. Mwenye upendo hajidai, huwezi kujidai kwa mtu ambaye unampenda. Mwenye upendo wala hajivuni. To stop hapo mara moja. Watu wengi sasa hivi tumekuwa tukijikuta katika mahusiano ambayo wakati mwingine mpenzi wako, mme wako, mke wako anaweza kathubutu kukuambia kwamba wewe isingekuwa mimi kukuoa labda ungekwisha kupotea. Wewe isingekuwa mimi kukubali kuolewa na wewe, labda maisha yako yasingekuwa hivi yalivyokuwa. Hiyo mtu ukisikia na kutamkia hivyo, ujue tayari amekosa upendo, kwa sababu mwenye upendo hajidai wala hajivuni. Hupaswi kusema maneno ambayo yatamfanya mpenzi wako ama mme wako ama mke wako kujisikia kana kwamba unamnyanyasa kwa namna moja ama nyingine. Wivu ni nzuri kuwa katika mahusiano, lakini haipaswi kupitiliza, kwa sababu wivu unavyopitiliza ni rahisi sana kujikuta unafanya mambo mabaya. Ni rahisi sana kukuta mnagombana sana kwa sana kwa sababu tu ya wivu uliopitiliza. Okay? So Biblia inatuambia kwamba pia mwenye upendo huvumilia na hufadhili. Kwa hiyo wewe kama unampenda kweli mmeo ama mkeo, inakupaswa uwe mvumilivu. Na hapa ni changamoto ambayo inawasumbua watu wengi sana, kwa sababu wengi wetu hatuvumilii. Ndio maana tunaona kwamba watu wanatengana kwa sababu tu hawana uvumilivu. Watu hawawezi kustahimili makosa. Sikia, kuna Mswahili alisema kwamba kama vikombe vinakaa kabatini vinagongana, sembuse wanadamu, ni rahisi sana kugombana. Na kwa sababu tumelelewa na familia mbili tatu tofauti, kwa namna moja ama nyingine malezi yetu ni tofauti. So tunapokutana kama mume na mke, hatutegemei hawa watu kuweza kuwa sawa wakati wote. Kwa namna moja ama nyingine mtajikuta mnakwazana. Sasa wewe kwa sababu umeingia kwenye ndoa, wewe kwa sababu unasema unampenda yule uliooa ama uliolewa naye, basi ni vyema kujifunza kuvumilia, ni vyema kujifunza kusamehe, kwa sababu kwa kufanya hivyo utakuwa unadhihirisha ule upendo ambao uko nao, sawa sawa na Biblia inavyotuambia katika siku hii ya leo. Lakini zaidi anasema mwenye upendo hakosi adabu. Mke kwa mume, mume kwa mke. Huwezi kukosa adabu kwa mmeo ama kwa mkeo na ukasema unampenda. Mwenye upendo hatafuti faida yake binafsi wala hana wepesi wa hasira. Unampatia mtu nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu, hukasiriki haraka kwa sababu una upendo, unampatia a benefit of doubt. So ukiona mkeo amechelewa, kwa sababu una upendo, hauendi haraka kufikiria vitu vibaya. Amechelewa kurudi nyumbani, hufikirii vitu vibaya. Unafikiria tu inawezekana kuna foleni, inawezekana huko alipo amechelewa kazini kwa namna moja ama nyingine kutokana na majukumu yake, kwa sababu tu una upendo na si unakasirika real quick na kuanza kufikiria yale mabaya. Okay? Mwenye upendo pia haweki kumbukumbu ya mabaya, kisha kusema hafurahii uovu, bali hufurahia ukweli. Kama una upendo, huwezi kufurahia uovu wote, unafurahia ukweli. Mwenye upendo huvumilia yote. Kuvumiliana ni key, lakini pia huamini yote na hustahimili yote. Hivyo huo ndio upendo. Sasa tujiulize real quick, ni kweli unampenda mke ama mme wako? Jibu liweke moyoni kama yuko hapo. I don't want you to get in trouble. Kama kweli wewe ni Mkristo, hebu jiulize haya. Kweli unampenda mme wako? Kweli unampenda mke wako? Kweli uko tayari kuyafanya haya, au huwa unayafanya haya katika maisha yako kila siku? Kama unafanya hivyo, basi ujue unafanya vyema, na kama bado, basi jitahidi uweze kufanya hivi, kwa maana kufanya hivyo itasaidia sana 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 kuweza kudumisha mahusiano yenu na ndoa yenu kwa ujumla. Namba mbili, kitu ambacho kitakufanya wewe uweze kudumu na mmeo ama mkeo au muweze kudumu katika ndoa in general na mahusiano yenu ni kila mtu kujua jukumu lake katika ndoa. Na hii ni changamoto sana, kwa sababu katika ulimwengu tunaoishi tumejikuta kwamba tuna vitu vingi ambavyo vinataka kukengeusha ukweli juu ya mahusiano haya ya ndoa na responsibilities ambazo tuko nazo katika mahusiano ama katika ndoa. Mungu alivyomuumba Adam, Alimpatia kazi yake kabla hata Eva hajaja. At the time Eva anakuja kutengenezwa, tayari Adamu alikuwa ashafanya some responsibilities za mwanamume ama za mtu wa kwanza kutengenezwa kwenye ulimwengu, na Mungu akampatia pia mwanamke majukumu yake. So kwa kujua hivyo itakusaidia sana hata wewe katika ndoa yako kuweza kugawana majukumu. Ni kweli ulimwengu sasa hivi unajaribu kutulisha material mengine, unatuambia kwamba lazima tuwe 50-50, 50-50, lazima tufanye wote, tusaidiane, tufanye hivi, tufanye vile. It's okay kusaidiana kama mnakubaliana nyie kama couple. Lakini nini Biblia inasema? Wacha tuangalie sasa kwamba ni nini ambacho mwanamume anatakiwa akitimize katika ndoa kama jukumu lake la kwanza, lakini pili ni nini ambacho mwanamke anatakiwa akitimize katika ndoa kama jukumu lake. Kitu cha kwanza ambacho mwanamume anatakiwa akifanye utakiona katika kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 17 hadi wa 19. Hapo utapata maelezo ya ni upi mpango wa Mungu kuhusiana na mwanadamu, hususan mwanamume katika ndoa yake. Na hii inakuja baada ya mwanamume kukosea pamoja na Hawa. Pale alipokula tunda, Mungu sasa akaweka bayana majukumu, akagawa mgawanyo wa kazi, akagawa mgawanyo wa responsibilities katika mahusiano. Akasema, kisha akamwambia huyo mwanamume, kwa kuwa wewe umemsikiliza mkeo, ukala matunda ya mti ambao nilikuamuru usile, kwa hiyo kwa kosa lako ardhi imelaaniwa, kwa jasho utajipatia humo riziki yako siku zote za maisha yako. Ardhi itakuzalia michongoma na magugu, nawe itakubidi kula majani ya shambani. Okay? Kwa jasho lako utajipatia chakula mpaka utakaporudi udongoni ulimotwaliwa, maana wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Hapa key point ni kwamba kwa jasho lako utajipatia chakula. Kwa hiyo kazi ya mwanamume iliwekwa bayana hapa ya kwamba yeye ni kwenda kutafuta chakula, kwenda kutafuta riziki. Mwanamume kazi yake ni yeye kwenda kutafuta fedha, kutafuta kuleta mazao, kwenda kulima kwa wale ambao wanalima, kuleta chakula, kuleta vinywaji nyumbani, kuhakikisha kwamba watu wa nyumba yake wanakula, watu wa nyumba yake hawapungukiwi kitu. Kama ni kodi wanalipa, kwa sababu tunabidi tulipe kodi kwa sasa, ama kama ni nyumba wanakuwa na sehemu ya kuweza kuishi, wanaishi mahali pazuri. Watoto wakiumwa, yeye anatoa fedha ya kuweza kwenda kuwatibu. Baba kazi yake sio kukaa nyumbani na kubadilisha channels huku mama anaenda kufanya kazi. No, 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 no. Unless mnaishi katika nchi ambayo inabidi mbadilishane shift, it's okay. Lakini kama responsibility ya mwanamume ya kwanza kabisa kabisa ni kuhakikisha kwamba wewe mwanamume una provide kwa ajili ya familia yako. Na hili ni changamoto kubwa sana ambayo tunayo sisi katika ulimwengu wa sasa, kwa sababu tunao vijana ambao they are not ready kuweza kujipanga na kuweza kuchukua jukumu la ubaba. Yes, wanataka waheshimiwe kama wanaume, wanataka waheshimiwe kama baba wa familia, yet they don't wanna be responsible kwa ajili ya familia zao. Hawahitaji kwenda kufanya kazi. Wanaume ambao wanashinda kuangalia Netflix, wanaume ambao wanashinda vijiweni, wanaume ambao wanashinda kucheza games, wanaume ambao wanashinda tu kwenye viclub, wanaume ambao hawako tayari kuvaa ubaba. Sifa ya mwanamume yoyote ambaye utamwona kwenye Biblia ama mwanamume yoyote ambaye unaona ana furaha katika mahusiano yake, asilimia 99.9 yule mwanamume ndiye mtafuta riziki nambari moja wa familia yake. Na kufanya hivyo ndipo pale ambapo utaona hata mkeo anakuheshimu. The fact that mke wako anakujibu vibaya ni kwa sababu anafanya kazi na kuingiza riziki zaidi yako most of the time. Ukiwa una pesa unakuwa na sauti. Ukiwa una pesa unaweza kusema leo hatutoki, kesho tutatoka, tutafanya hivi. Kwa sababu gani? Gari ni ya kwako, gasi ni ya kwako, nyumba hiyo unaokaa ni ya kwako, kila kitu ni cha kwako, mafuta utakayotumia ni ya kwako. So at some point they have to respect you. Hata kama mnafanya kazi kwa pamoja, lakini wewe una pasenti fulani kubwa unaozidisha pale, kwa automatically mke wako lazima kuheshimu.
So inawezekana sasa hivi unakemea mapepo ya kwamba mke wangu haniheshimu, mke wangu hanijali. No, no, no. Ni kwa sababu you don't provide. Weka pesa mezani, leta pesa ya kutosha. Trust me you, utajikuta ya kwamba familia yako inakuheshimu. Utasema, oh, wanangu mbona hawanishirikishi shida zao? Kila wanapopata tatizo wanaenda kwa mama yao. 'Cause most of the time wanajua wakienda kwa mama ndipo wanapopata majibu. Wewe unawafukuzaga tu. Tunataka ututulie hichi, unawafukuzaga tu. Yes, it's okay. Sometimes unaweza ukawa una shida, sometimes ukawa mgonjwa, sometimes unaweza ukawa umekosa kazi. It's okay, tunaishi duniani, mambo yanatokea. Ni kweli, lakini isiwe jambo la kawaida. Do not feel comfortable kuwa huna pesa alafu you are okay. Kuwa mwanamke ndo ana provide alafu you are okay. Mama yuko wapi? Unabadilisha channel. Ah, ameenda kazini bwana. Haiwezi kawa sawa. Na huo sio mpango wa Mungu. So you have to learn. Hayo ndiyo majukumu yako mwanamume. Cha kwanza, jukumu la kwanza ni kuwa a provider, kutoka jasho kuleta chakula nyumbani, kutoka jasho kulipa bills. Hata kama mkeo anakusaidia kulipa bills, but msinegotiate, msigombane eti leo hujatoa hii, mbona hujaleta the half. No, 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 no. It is your responsibility. She's just helping you. Kama analeta chakula, you have to love her so much, kwa sababu anakusaidia jukumu lako. Kama ananunulia watoto nguo kwa pesa yake extra, you have to love her so much and don't tell anybody, kwa sababu wanaume wengi out there, they are doing their responsibilities. So ndio maana nikasema nikukumbushe hilo ni jukumu la mwanamume. Mwanamke sasa, kuna mambo mengi Biblia imeainisha kuhusiana na responsibilities za mwanamke, lakini hichi ambacho nataka kukuambia kipo katika Mithali 31:10 hadi 31. Hii ni chapter ya mwisho kabisa katika kitabu cha Mithali. Ameandika wimbo maalum unaomwelezea mwanamke, mke mwema ni yupi. Ameelezea vitu vingi sana. Naomba ukipata nafasi nenda kaangalie Mithali 31 mstari wa 10 mpaka 31. Anza tu pale Mithali 31:1. Utasikia pale anaanza kusema mke mwema nini, anaongea. Lakini kuna vitu ambavyo nimevipenda hapa nikasema ni vya muhimu hata wewe ukavijua, ili unapoenda kusoma utaviona pia, utaviainisha. Cha kwanza ambacho nimekipenda, amesema kwamba mke mwema huamka kabla ya mapambazuko, akatayarisha jamaa yake chakula, yani akatengenezea watu wake chakula na kugawia kazi watumishi wake. Hufikiria kununua shamba, kisha hulinunua na kulima zabibu kwa faida ya jasho lake. Okay? Hiyo ni ya kwanza. Kazi yake ni kutayarisha chakula. Hiyo ni responsibility ya mwanamke yeyote out there. Hapo kuna shida kwa sababu wadada wanaochipukia sasa hivi wanakuwa wamama, they don't like to cook. Na hilo ndio jukumu la kwako la kwanza, kuhakikisha kwamba watu wako wanakula, watu wako wanashiba. Eh? Bibi yangu ana msemo mmoja, bibi mzaa mama huwa ana msemo mmoja, anasema ukitaka kumshika mwanamume mpatie chakula, mfunge tumbo kumpatia chakula. Ukimpatia mwanamume wako chakula kizuri atakuwa sawa. Okay? Na kwa mimi nilivyoangalia so far ni kweli, ukimpatia mume wako chakula kizuri hawezi akahangaika hangaika. One of the reason ni pamoja na chakula kizuri. Wanaume wanapenda chakula kizuri, wanaume wanapenda kupikiwa varieties. Sio leo ugali, kesho ugali, ugali manyama. No, no, no. Come up with ideas. Leo tuweke kitu hichi kidogo, kesho breakfast tupikie hivi kidogo, tupikie. Don't fululiza snacks or like cereals or something. Don't fululiza mkate, don't fululiza. Just arrange something. Ukibadilisha badilisha hivyo, unamfanya mwanamme anakuwa na shauku ya kutaka kujua kesho itakuwa nini. Kama leo nimekula asubuhi hivi, mchana nikala hivi, usiku nikala hivi, kesho itakuwaje? I can't wait for tomorrow. Tomorrow tena anafikiria, anakutana na kitu kingine. Because when you check ni kwamba huyu alikuwa ni mtoto fulani, na most likely wanaume tunapenda kula. So tulikuwa tunapenda vyakula vya mama zetu, labda mama zetu na wenyewe walikuwa wanapika the best. So tunapokuja kwenye maisha haya ya ndoa, tuna expect na wewe ufanye the same thing. Tuna expect na wewe uwe creative.
So wewe kama mwanamke unatakiwa ujue mume wako anapenda nini, anapenda chakula gani, alafu hakikisha kwamba unacheza around those ideas za chakula anachokipenda. Kufanya hivyo utajikuta kwamba unafanikiwa sana. Lakini kuna hichi kingine anasema kwamba mke mwema hutambua kwamba shughuli zake zina faida, hufanya kazi hata usiku kwa mwanga wa taa yake. Kwa zile kazi za ndani ndani, yale mambo yake ambayo anafanya, kama mke wako anasuka, kama mke wangu au anajua kufuma au anajua kufanya something, mke mwema hufanya shughuli zake kwa muda, anajua kwamba okay, whatever I'm doing ina faida. So even though mwanamume wangu ana provide, but whatever I'm doing, kama ninafanya kazi za ofisini, nikirudi nikishamaliza kazi zangu za nyumbani, napata time ya kuangalia kile ambacho nilikifanya ofisini. Kufanya hivyo inaleta hata msisimko katika mahusiano kwamba oh, mke wangu she is a hard worker. Okay? Na hufanya kazi hata usiku, hufanya kazi hata usiku kwa mwanga wa taa yake. Kwamba hata wakati ambapo usiku umepita, masaa ya kupumzika yamekaribia au yashafika na kupitiliza, it is your responsibility to do something. Osha vyombo. Sasa kitu unajifanya busy busy, you know? Watu wataangalau wanaenda kulala. Hiyo inaonyesha kwamba we have somebody. Sio wewe ndo wa kwanza kulala, wa mwisho kuamka. Itakuwa ni shida katika mahusiano yako. Lakini mke mwema pia hawahofii watu wake ijapo baridi ya kipupwe, maana kila mmoja anazo nguo za kutosha. Okay? Maana kila mmoja anazo nguo za kutosha. Kwamba mama anajua, mama ndio responsibility yake pia kujua watoto wake wanavaa nini, familia yake inavaa nini. Ukiona wanaume wanatapatapa huko mjini wamependeza, wanakuwa na confidence, ni kwa sababu wamevalishwa vizuri na waume zao. Chunguza wake zao. Wanaume wazuri unaoona huko wamevaa shati imenyoka, unawasifia, most of them 99% ni wametengenezwa na wake zao. Ukiona watoto wamependeza pendeza, wamevaa karaba kazuri, wamevaa ka t-shirt kazuri, ka jeans kazuri, ni kwa sababu mama wa ile nyumba ndio ana take care the business. Ni mara chache sana kutukuta wanaume tunafanya hivyo vitu. Havipogi sana kwenye mawazo yetu. You know, tunainukaga tu sisi wenyewe, pa, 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 where's my t-shirt, where's my jeans? Phew, I'm out. At least that's what I know from my experience. Na Biblia inaweka wazi kwamba mama mzuri, basi mwanamke mzuri, yeye ndio hana shida. Hata inapokuja baridi hana shida kuangalia watu wangu wana sweta nini, kwa sababu she have already figured out kwamba kaenda katafuta nguo, katafuta nguo za baridi, katafuta nguo za joto, kahakikisha watu wamevaa uniform nzuri, kahakikisha ni sasa. Sio wewe mwanamke sasa inafika Jumatatu, watoto wanataka kwenda shule, unaanza baba nani, hebu niangalizie hapo kwenye mashine kama nguo zimekauka, au niangalizie hapo kwenye kabati kama unaweza kuwavalisha watoto. No, no. Mwanamume anaweza kafanya hivyo for some time, lakini deep down atakuwa anajisikia vibaya, cause that's your responsibility kuhakikisha kwamba kila siku mume wako amenyooshewa nguo, kila siku mume wako amevaa nguo amemechisha. Sometimes unakutana na wanaume out there wameenda kazini, wamevaa t-shirt imegeuka, nje ndani, ndani nje. Or sometimes unakuta mtu amevaa tie t-shirt au tie shati na suruali haviendani. Ni kwa sababu gani? Mke wake hajajua responsibility yake. Lakini jaribu, hata kama mume wako yuko strong vipi, jaribu kumvalisha vizuri. Asubuhi ukiamka mwambie, hebu baba fulani vaa hii, nimekunyoshea, vaa hii. It feels so good. Na utashangaa yule mwanamume atakupenda zaidi, na yumkini atabadilika, hata kuna vitu vinakukwaza atavibadilisha kwa sababu tu unaonyesha kwamba unamjali. The same kwa watoto. That is your responsibility kama mwanamke. Okay? Lakini pia amesema kwamba nguvu na heshima ndizo sifa zake. Hucheka afikiriapo wakati ujao. Hufungua kinywa kunena kwa hekima. Huwashauri wengine kwa wema. Huchunguza yote yanayofanyika nyumbani mwake. Kamwe hakai bure hata kidogo. Nasikia hiyo? Ya kwamba hufungua kinywa kunena kwa hekima. Jiulize wewe kama mama au kama mwanamke katika ndoa ambayo ndio umeingia kwenye ndoa au you have 5 years, 10 years. Je, unapofungua kinywa chako na kuzungumza na mumeo na watoto wako na familia na majirani, je, unakifungua kinywa chako kwa hekima?
Maneno yanayotoka yanawajenga watu au yanawabomoa watu? Maneno yanayotoka yanamfariji mumeo au yanamkwaza na kumsononesha mmeo? Sikia, wanaume wengi wamejikuta wakiumwa heart attacks. Wanaume wengi wamejikuta wakishindwa kuenjoy maisha. Wamejikuta wana pressure, wamejikuta hawafurahii maisha kwa sababu tu ya wake zao hawana maneno yenye hekima. One of the reason wanaume wana Kiswahili tunasema wanachepuka, wanaenda kutafuta watu wengine ni pamoja na maneno matamu. Wanaume tunapenda kusikia vitu vizuri, tunapenda kusifiwa, tunapenda kuambiwa how good we are rather than kuambiwa vitu ambavyo hatuna. Wanaume tunapenda kuambiwa sisi ni warefu hata kama ni wafupi. Tunapenda kuambiwa kwamba katika watu ambao wana hela wewe una hela hata kama huna hela. Na unfortunately watu ambao wanakuwa kwenye ndoa wanajisahau hilo, especially kwa wanawake wanajisahau kwamba it is their responsibility kuweza kupandisha ile ego ya mwanaume ambayo iko ndani mwake, kumsifia na kumwambia maneno yenye hekima. Mwanaume anaweza kawa na responsibility nyingi za kuweza kuangalia familia, na kwa namna moja nyingine inawezekana alikuwa na deal fulani ya kazi anataka kuipata, ameikosa. Wewe kama mwanamke hautakiwi sasa kwenda kumcrush au kumwambia I knew hutopata, nilijua tu umekosa, I knew it, I don't know, there is something done here, I felt utakosa. No, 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 no. Badala yake wewe kama mwanamke ni jukumu lako kuweza kumwambia mume wangu, ijapokuwa umekosa kazi hii, ijapokuwa umekosa biashara hii, ninaamini ya kwamba Mungu ana mpango na wewe, ana uwezo kukusaidia na utapata kazi nyingine. You are the best. Badala ya kumwambia mume wako jinsi gani ambavyo hawezi kuprovide kwa familia, wewe unatakiwa umuencourage, umuombee, tena umuombe pamoja. Mwambie inawezekana kabisa mume wangu, inawezekana huna pesa, ni kweli mambo yako hayajakaa vizuri, lakini wacha nikwambie, Mungu ana mpango na sisi na ana mpango na wewe. Kesho yumkini utaweza kufanikiwa. Kesho yumkini utaweza kuprovide as much as you want. That's what we need to hear from you. We need to hear that for you, wewe mwanamke. Hatuhitaji vitu vingine. Na watu wa nje sasa, hao wasichana wa nje wanajua hiyo siri. So wanapika vizuri, halafu wanaongea vizuri kwa waume zao. Ndio maana unakuta watu wengi wanachepuka. Kumbuka ulivyokuwa unamuongelesha ule mmeo wakati ambapo hamjaingia kwenye ndoa, sauti ulivyokuwa unaiweka, uko unaongea that strong, right? Yeah, so you have to keep that. Kumfanya ajisikie yeye ni mwanamume, kumfanya kumsaidia ile ego yake ipande vizuri na aweze kujisikia kwamba yeye ndio anayetawala pale, kwa sababu hiyo ndio jukumu lako. Lakini anasema pia hapo kwamba huchunguza yote yanayofanyika nyumbani mwake, kamwe hakai bure hata kidogo. It is your responsibility. Mama ndio in charge. Kama ni wizara, mwanamume ni waziri, lakini mama ni katibu mkuu. Kazi yako ni kujua nini kinaendelea. Sio baba ndo anajua nyanya zimeisha, karoti zimeisha, anakwambia gasi imeisha. Ha, gasi imeisha. Unga umeisha, sikujua. Oh my God. No, no, no. Unatakiwa ubadilike, ujue kinachoendelea. Ujue watoto wamefanya homeworks, watoto wameenda shule, watoto mwalimu wao anasema nini? Je, shuleni wanafanya vizuri? Sometimes you go and visit them at school. That's your responsibility, kwa sababu unajua mambo ya nyumbani mwako. Inawezekana ukaona list hii kidogo ni ndefu, Na ni kweli ni ndefu, lakini ni kwa sababu pia Mungu alishaona hii tangu mwanzo. Biblia inasema kwamba Mungu aliona haikumfaa mwanamume awe nini? Awe peke yake, ndio maana akamtengenezea msaidizi. So msaidizi ndio wewe mwanamke. Here you are now. Fanya yale ambayo wanaume hatuwezi. Sisi kazi yetu ni kuprovide, kazi yetu ni kusaidia kupatia watoto, kukuletea familia. Wewe sasa tusaidie kulea. Ukifanya hivyo, take care of the family, utaona mwanamume anafikiria vitu vizuri sana, anapanga mipango mizuri sana. Mwanamume anayelishwa vizuri, anayevalishwa vizuri, anaongeleshwa vizuri, anakuwa na possibility kubwa ya kufanikiwa kwenye maisha kwa sababu hana stress ndogo ndogo. Okay? Haya, tuangalie jambo la tatu ambalo ni la muhimu na ambalo watu wengi makanisani hatuliongelei ama tunaliongelea ni kana kwamba ni jambo baya. Ili uweze kufanikiwa katika mahusiano ama kufurahia na kudumisha ndoa yenu, namba 3 ni lazima kufanya tendo la ndoa mara kwa mara. Yeah. Ni lazima kufanya tendo la ndoa mara kwa mara. Hii kuna namna ambavyo shetani ametuchanganya changanya kidogo katika makanisa na katika imani, kiasi ya kwamba tunaona kuzungumzia tendo la ndoa ni kana kwamba ni kitu kibaya, tunaona kama ni dhambi. Anytime ukisikia tendo la ndoa ni acha dhambi, zinaa. Yeah, ni zinaa kama hujaoa ama kuolewa, hapo kweli ni mbaya. Lakini when you get katika ndoa, ndoa haiwi ndoa bila tendo la ndoa. Okay? Sasa ili ndoa yako iweze kudumu, ili uweze kufurahia mahusiano yako, ili hata huyo mwanamume aweze kufunction vizuri up here, lazima muweze kufanya tendo la ndoa mara kwa mara. Hata kwa mwanamke ili pia aweze kuwa sawa, ni lazima muweze kufanya tendo la ndoa mara kwa mara. Na ukichunguza ni kwamba hata msipofanya tendo hili kwa muda mrefu, utajikuta kuna magomvi yasiyo na sababu. Kozana kozana kidogo, mara huyu kajibu hivi, kajibu vile. Kwa kufanya hivi basi huwa inasaidia ku cool down the atmosphere. Na haya sio maneno yangu, Biblia inazungumza pia kuhusiana na hili, ambapo Wakorinto wa kwanza 7:1-5 Mtume Paulo anawaambia Wakorinto nini cha kufanya katika swala zima la ndoa, na anazungumzia hili la kuhusiana na swala zima la kufanya tendo la ndoa. Anasema, yahusu sasa mambo yale mlioandika. Naam, ni vizuri kama mtu haoi, lakini kwa sababu ya hatari ya uzinzi, basi kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe. Na hapo ndipo Wakristo tulipopata wazo la kuwa na ndoa hiyo moja. Sio mwanamume awe na mwanamume wake mwenyewe, okay? Wala sio mwanamke awe na mwanamke wake mwenyewe. Mwanamume awe na mke wake mwenyewe na mwanamke awe na mume wake mwenyewe. Okay? Anaendelea kusema kwamba mume atimize wajibu alionao kwa mkewe, naye mke atimize wajibu alionao kwa mumewe. Mke hana mamlaka juu ya mwili wake, bali mumewe anayo. Hapo ndo tunapoanza kuhit the point. Hali kadhalika naye mume hana mamlaka juu ya mwili wake, bali mkewe anayo. Sawa? Anaendelea kusema Paulo kwamba msinyimane haki zenu. Yaani mume wako anapokuomba kufanya tendo la ndoa usimnyime. Sio mapepo, sio kwamba ni muhuni, ni kawaida. The same kwa mke wako anapoomba kufanya tendo la ndoa msinyimane, isipokuwa kama mnaafikiana kufanya hivyo, yani kukaa bila kufanya tendo la ndoa kwa kitambo tu, ili mpate nafasi nzuri ya kusali. So mnaweza mkubaliana, okay, you know what, tupatiane wiki moja bila kufanya tendo la ndoa tuweze kuomba, tumuombe Mungu kuhusiana na mambo A, B, C, D. Kama mkikubaliana, kama mkaona mnahitaji kufanya hivyo, Paulo anasema kwamba hiyo inaruhusiwa. Lakini kisha rudianeni tena mara, okay? Ili shetani asije akawajaribuni kwa sababu ya udhaifu wenu. Mkimaliza tu kuomba, rudianeni. Kwa hiyo Paulo anaainisha kwamba anajua faida ya kufanya tendo hili la ndoa. Anajua kwamba kuna umuhimu katika ndoa kupendelea au kusisitizia kufanya tendo la ndoa mara kwa mara. Na hapo ndipo kama nilivyosema mara ya kwanza, Wakristo tunafeli sana, haswa walokole. Hapo tunafeli. Unakuta mama yuko too spiritual au baba yuko too spiritual kiasi kwamba hataki kufanya tendo la ndoa. Ah, usiniguse, nipo kwenye mfungo. No, no, no. Hatujakubaliana katika kile ambacho utakuwa unasema ni sababu ya kwamba wewe usifanye tendo la ndoa na mmeo ama mkeo. Lazima mkubaliane nyinyi wawili. Sio kamati ya mama kanisani kwenu, sio kamati ya baba kanisani kwenu, au sio nini kingine. Lazima mkubaliane nyinyi wawili kwamba hichi tunaungana kwa pamoja kumwomba Mungu, na ni kuomba tu ndicho Paulo anasema. Lakini otherwise kama sio afya na kama si maombi, Mnatakiwa muwe mnafanya tendo hili mara kwa mara. Inasaidia kiafya, inasaidia kisaikolojia, inasaidia kwenye nafsi zenu. Okay? Na hata wakati pale ambapo mnakuwa mmegombana, mkigombana sana, ikatokea mkapata nafasi ya kufanya tendo hili, kwa namna moja ama nyingine huwa inashusha mambo. So kufanya tendo la ndoa, ukiona mume wako anataka kufanya tendo la ndoa, si dhambi. Na sisi wanaume mara nyingi unakutana na changamoto hiyo, unaona mume wangu anataka tu kufanya tendo la ndoa kila siku. No, si kwamba ni muuni, ni ndivyo ambavyo tumeumbwa. Na kwa wanaume sisi tunakuwa tofauti kidogo na wanawake. Most of the time sisi tunakuwa tuna uhitaji zaidi. So ili uweze kuponya ndoa yako, it's either umsaidie mmeo ili aweze kutuliza ile hamu alionayo kwa kutomnyima hilo tendo la ndoa, ama umuache aende akatafute mtu mwingine amsaidie hiyo haja yake, ama atazame pornography. Ni vitu viwili, aidha umsaidie au aende kutazama pornography, au mwingine aende mbele zaidi, aende kufanya tendo hilo la ndoa na mtu mwingine. Hakuna mwanamume ambaye anatoshelezwa ndani vizuri, nazungumzia vizuri kwenye tendo hili, akatoka nje. Trust me. So ni jukumu lako wewe mwanamke kuhakikisha mwanamume anakuwa sawa. Na the same hata kwa wanawake. Mwanamume is your responsibility kuhakikisha kwamba unalifanya tendo lile la ndoa kiufasaha kiasi kwamba mkeo hatoki nje na ndoa yenu inakuwa salama kwa pamoja. So tendo la ndoa ni moja kati ya vitu ambavyo ni muhimu sana kuvizingatia ili kuweza kudumisha mahusiano yenu. Okay? Jambo la nne ambalo litawasaidia sana ili kudumisha upendo na kufurahia ndoa yenu ni kuwa na maono ya mbali juu ya ndoa ama familia yenu. Kuwa na maono ya mbali juu ya ndoa ama familia yenu. Naomba kipindi ambacho una approach your wife, most of the time huwa tuna mention nini unataka. Watu tumeumbwa kwamba tumekuwa wired kwamba tunahitaji tujue nini ambacho tunakipika katika haya mahusiano. Mtu yoyote makini haingii kwenye mahusiano yoyote bila kujua hatima ya yale mahusiano. So hatima inaweza kawa nitakuoa, tutakuwa na watoto, tutakuwa na maisha mazuri, tutafanya ABCD. Okay? Lakini pia unapokuwa umeingia katika hiyo ndoa, haishii tu kwamba tutakuoa na tutakupatia watoto na tutakuwa na maisha mazuri. Mwanamke au mwanamume, especially kwa wanawake, nadhani hiyo ni changamoto wanataka sana. Ni vizuri kuweza kuwekana bayana na kuwa na maono makubwa ambayo yatatengeneza matarajio katikati yenu yanayofanya kwamba lazima muwe pamoja. Why tuko pamoja? Ni kwa sababu tupo kwenye goal fulani tunataka kuifikia. This is a team. Mnapokuwa mmeoana ni timu ya watu wawili, mnakuwa na makusudio katika timu yoyote, mnakuwa na makusudio kwamba tunataka tufikie pale, mna malengo, tunataka tufikie pale. Kwa kuwa na malengo litawasaidia, itawapa hamasa ya kuendelea kukaa pamoja, itawapa hamasa ya kuweza kuendelea kudumu kwa pamoja na kufurahia mahusiano, kwa sababu we have a goal to reach there. Tunataka tufikishe watoto wetu wasome, wafanikiwe, wawe na maisha mazuri. That can be number one. Tunataka tufundishe watoto wetu kuweza kumjua Mungu. Kesho na kesho kutwa hata hatupo waweze kuwa wanaweza kujitegemea spiritually. That can be number two. Tunataka tuwajengee watoto wetu nyumba, tuwe na kila mmoja na nyumba zao na hivi na hivi, au tuwatengenezee biashara, au tuwe na biashara ambazo watoto wetu hawatawahi kuhitaji kupata kazi sehemu nyingine. Hiyo ni goal nzuri. Kwa hiyo mkeo akiwa analala anajua kuna target hii, mmeo akiwa analala anajua kuna target hii. Kwa kufanya hivyo itasaidia sana ndoa yenu iweze kudumu, kwamba kuna sababu inayowaweka pamoja. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mithali 29 mstari wa 18, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Taifa bila maono limeangamia. Ndicho ambacho nakisema hapa katika Mithali, ya kwamba pasipo maono hakuna sababu, there is no reason. Kwa nini tunakaa pamoja? Lazima unipe sababu. Na kama uliniambia before na vyote ulivyoniambia vishatimia, we have to sit down and have another dreams. Kwa sababu dream ulizokuwa nazo miaka 5 kabla ya kuingia kwenye ndoa most likely are very different dreams now Labda mtakuwa mshazimaliza kulinganisha na vile ambavyo vinahitajika baadaye. Kama ulikuwa unataka kuwa na maisha mazuri na nini nini, yumkini ushafikia, then mnakuwa na goals zingine za 5 years, 10 years. Tutaishi vipi baada ya miaka 20 ya ndoa yetu? Tutaishi vipi tukiretire? Hata kama mko na miaka 50, 60 sasa hivi, tutaishi vipi kufanya afya zetu ziwe nzuri kama mume na mke? Tutaishi vipi ili kufanya wajukuu zetu na wenyewe tuweze kuwasaidia watoto wetu kuwalea wakati wenyewe watafuta maisha yao, and so on and so on. Kwa lazima mwanamume uwe na maono kwa ajili ya familia yako. The same to mwanamke, lazima muwe na maono pamoja na mmeo kwa ajili ya familia yenu. Hii itawasaidia sana kuweza kufika mbali katika ndoa yenu na kuweza kuyafurahia mahusiano. Maono yanaweza kawa kwenda Hawaii baada ya miaka 2. Not necessarily kwamba iwe kitu sensitive. Kama umemaliza kila kitu, ushajenga makampuni, ushajenga manyumba, ushakuwa vizuri. Inaweza kawa okay, this summer tutaenda sehemu fulani kuenjoy. So mnafanya kazi, mna save some money purposely kwa ajili ya vacation ya 1 month to Hawaii au to Kilimanjaro au to Dubai, whatever the place. See, mkishafika Dubai, I don't think mtasema tutataka turudi Dubai. No, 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 no. Next time mkisharudi nyumbani, mtasema oh, tunataka tuende Alaska au tuende Japan and so on. Oh, tumepata kampuni hii, tunataka tufikie this point, tukue to that level. Mkifikia pale, unasema oh, tunataka tufungue kampuni nyingine. Hiyo inawapatia nafasi ya kuweza kuamka kila siku mkiwa mnaamini pamoja kwa ajili ya maisha yenu. Na hiyo itawafanya mfurahie mahusiano kwa sababu kama team mna target. Na jambo la mwisho ambalo yumkini unaweza ukaliweka la kwanza ama ukaliweka la mwisho ni kwamba yote haya huwezi mkayafanya kama ndoa kama hamjamcha Mungu. Hivyo kumcha Mungu kutawasaidia sana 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 kudumisha ndoa yenu na kudumisha mahusiano yenu. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 1 mlango wa 7 inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Lakini ukienda mbele Mithali 3:7-8 inasema hivi, usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu, itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Unaweza ukasema usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu, itakuwa afya kwenye mahusiano yako na mafuta katika ndoa yako. Kumcha Bwana ndio key namba 1. Ili mwanamume asiwe na mwanamke mwingine, ili mwanamke asiwe na mwanamume mwingine, asichepuke, tunasema ni kwa sababu tu anamcha Bwana, anaogopa kwenda kinyume na Bwana. That's the only reason, the main reason. Unaweza ukawa uogopi wanadamu, uogopi mkeo, uogopi mume, lakini kwa sababu unamcha Mungu unaona okay, sitofanya hivi kwa sababu Mungu ananiona. Mke wangu anaweza sinione, mume wangu anaweza sinione, lakini Mungu ananiona. Kwa hiyo kwa kumcha Mungu, I will not do this. Kumcha Mungu ni kuamka asubuhi na kufanya yale Mungu aliyoelekeza katika Biblia, ni kwamba unatengeneza chai kwa ajili ya mmeo. Yes, I'm tired. Oh, I wanna sleep too. But kwa sababu ninamcha Mungu, basi itabidi nifanye yale ambayo ni majukumu yangu kwa ajili ya mume wangu. Nitamtengenezea chai, nitamnyoshea nguo, nitampatia. If ningekuwa ni mimi, ningependa nipumzike, lakini kwa sababu namcha Mungu, nitatayarisha watoto waende shule, hata kama na mimi nitaenda kufanya kazi kama mwanamke. Oh, kama baba, kazi yangu ni kuprovide. Inawezekana mke wangu ana kazi nzuri kuliko mimi na anapata more. You know what? Nitachukua kazi mbili. Nitachukua kazi mbili ili nipate a little bit more, kwa sababu ninamcha Mungu. Nataka nitimize yale ambayo Mungu amesema kwamba mimi ni provider wa familia yangu. So kumcha Mungu, nitafanya kazi kwa bidii. Ukifanya hivyo utajikuta kwamba ndoa yako inaendelea. Kumcha Mungu ni kupiga magoti na mkeo na kumuomba pamoja Mungu, mkamwomba Mungu tusaidie ABCD. Tuna goals zetu hizi hapa, tusaidie. Hicho ndicho kumcha Mungu. Kumcha Mungu ni kwenda kanisani na mkeo, tena ikiwezekana kwenda kanisa moja, kwa sababu mnatakiwa muamini pamoja.
Kumcha Mungu ni kutoa sadaka. Kama familia, kama ndoa, mnatoa sadaka. Oh, tumetengeneza shilingi ngapi wiki hii? Oh, tumetengeneza this much, tumetengeneza this much. In fact, tunatakiwa mweke pesa pamoja. So, oh, tumeweka pesa zetu pamoja, tumeona shilingi ngapi? Umepata hii, au mshahara wako ni huu, mshahara wangu ni huu, basi mwezi huu tupeleke fungu la kumi hili kiasi fulani kanisani. Huko ndicho kumcha Mungu. Kumcha Mungu ni kukaa katika meza ya chakula kabla mjala, mnashikana mikono wewe na mmeo na watoto wenu, au wewe na mmeo tu kama bado hamjawa na watoto, mnamuomba Mungu, mnamshukuru kwa ajili ya chakula. Kumcha Mungu ni kuwapeleka watoto Sunday school ili waweze kumjua Mungu, kwa sababu the fact leo unasikiliza hii ni kwa sababu ulijifunza kuhusiana na Mungu. So you have to spread the gospel hata kwa watoto wako waweze kuendelea kumjua Mungu. Kumcha Mungu ni kupenda majirani zenu, kuwaheshimu watu wa karibu yenu. Kumcha Mungu ni kuonyesha upendo kwa wafanyakazi mlionao, watu ambao mnafanya nao biashara na wengine mengi mengi mengi, kama familia, kama mume na mke, kama ndoa. Kumcha Mungu ni kutenda yale yanayompendeza Mungu kwenu wanandoa na hata kwa watu wa nje. Kwa kufanya hivyo itasaidia sana mahusiano yenu yadumu. Itasaidia sana uweze kufurahia mahusiano. Na kwa sababu watu wengi wanahangaika ni kwa sababu tu wana miss one of these, especially kwenye kumcha Mungu. Kwa sababu ukimcha Mungu hutokunywa pombe. So usipokunywa pombe utamsaidia mke wako asihangaike sana kwenye swala la ndoa. Hutovuta sigara ambayo inamkwaza mmeo. Hutotumia madawa ya kulevya. Hutokuwa una hang na magrupu mabaya ambayo yanamnyima mkeo amani wakati ambapo ni usiku hujarudi, wewe uko huko somewhere. Uko wapi? Niko na marafiki zangu tu hapa. Lakini ukimcha Mungu unajua, oh, you know what? Na mke nyumbani 6 sasa hivi natakiwa nirudi nyumbani. Narudi nyumbani. Kumcha Mungu ni kuhakikisha kwamba unaamka asubuhi, mwanamke unatandika kitanda. Tengeneza sebule yako inakaa vizuri. Ili hata mwanamume akiingia anasema, wow, I have a house. Uko na kumcha Mungu. Na mengine mengine mengi. So nikasema nikukumbushe hivi ili wakati tunasherehekea Valentine's, wakati tunasherehekea sherehe zingine zote zinazohusiana na mahusiano, au wakati tunaendelea kuishi katika haya mahusiano na hizi ndoa zetu, nikasema niwakumbushe kwamba hivi vitu ni vya muhimu. Na kufanya hivi itatusaidia sana kuweza kufurahia haya mahusiano. Lazima tuwe na upendo. Ndio namba moja. Tumesema lazima tuwe na upendo. Namba mbili, kila mtu lazima ajue jukumu lake katika ndoa. Namba tatu tukasema ni lazima kufanya ndoa au kufanya tendo la ndoa mara kwa mara. La tatu tumesema kwamba ni lazima kufanya tendo la ndoa mara kwa mara. La nne ni kwamba kuwa na maono ya mbali juu ya ndoa na familia yenu kwa ujumla. Lakini la tano ni kumcha Mungu. Nitamaliza kusema kwamba ndoa ama mahusiano hayakukusudiwa kuwa sehemu ya mapambano ama sehemu ya magomvi. Mungu alipokuwa anatengeneza relationship na anatengeneza pale kwa Adam na Eva, alikuwa anahitaji watu wafurahie, iwe paradiso ndogo, hivyo Biblia inavyosema. Na ndio maana kama una notice, Adam alivyomwona Hawa ama Eva hakumpa jina lingine bali Hawa ama Eva, na sio simba wala nini nini, kwa sababu aliona kuna utofauti. Alikuwa na kazi ya kuname majina tofauti tofauti ya wanyama pale na watu vina vyote name Adam, lakini hakukosea akamname jina la mnyama nini. No, no, no. Alimpa a specific name kwa sababu aliona kuna utofauti, akasema huyu ametoka ubavuni mwangu, ataitwa Eva. So lazima ujue kwamba mtu unaishi naye haikuwa mistake, na kama ni mistake imekwisha kutokea. You know what? Kuna mtumishi wa Mungu alisema kata machui yako kucha taratibu taratibu. Una uwezo kuishi kama unaweza kukaa na mfanyakazi mwenzio for 10 20 years na hamuivi sana, lakini mkaweza kusurvive na msipigane, mkafanya kazi, mkafanya biashara. Mume ni better zaidi. Una uwezo kufanya jitihada kujua weakness yake iko wapi na wewe jinsi gani utaweza kucope naye ili muweze kufurahi mahusiano pamoja. Na communication ni moja kati ya keys pia ndio muwe nayo. Muzungumze. Katika haya yote, kwenye upendo, kwenye maono na nini, unaona kwamba the key of it ni pia ni communication. Muweze kuzungumza. Kwa sababu labda hujaniambia kile ambacho kinakukwaza, ndio maana narudia kukifanya kila siku. Labda hujaniambia kile ambacho kinakukwaza, ndio maana I don't care, you know? So yumkini ungeniambia kwamba hupendi niache nguo zangu bathroom chini, ingesaidia sana ili next time nisirudie. And maybe nikirudia tena ukiniambia itanisaidia kukaa akilini ili next time nibadilike. You see? So communication ndio key. Lazima muwe mnazungumza mume na mke, tena kwa heshima, kwa adabu, kila mmoja akijua position yake. Na kufanya hivyo mtafurahia sana mahusiano yenu, na Valentine itakuwa kila siku, not only today or tomorrow, itakuwa every day, sio tu February 14, itakuwa every day, ni kama Valentine. Kama kesho au kesho kutwa utampeleka mkeo outing, isiwe tu kwa ajili ya siku hiyo, fanya every single day. Yeah, it's possible, it's doable. Make sure kwamba unafanya hivyo ili kuhakikisha kwamba mtu wako wa karibu anafurahia mahusiano yako, anafurahia ndoa na hajutii kuwa na wewe. Utajikuta kwamba maisha yako yanakuwa mazuri kabisa. Usisubiri mtu afariki ama aondoke, mwachane, ndio uanze kusema I wish ningefanya. I wish ningemnunulia mke wangu maua wakati tuko wote. I wish ningemnunulia mume wangu shati nzuri ya wakati tuko wote. Fanya sasa hivi wakati yupo. Mpende mtu sasa hivi wakati yuko hai ama wakati yuko na wewe. Itakuwa baraka sana kwako. Funika macho tuombe. Bwana Yesu, tunasema asante kwa sababu watu wako wamejifunza kuhusiana na mahusiano na vitu hivi vichache vitano tu ambavyo vitasaidia mahusiano yao yawe bora. Naomba uwabariki, uwawezeshe waweze kufanya vile ambavyo tumejifunza, lakini na zaidi. Zaidi ya yote, wawe creative katika mahusiano yao, kwa sababu kwa kufanya hivyo wataweza kudumu kwa pamoja pasipokuwa na shida. Asante kwa sababu utabariki, utaponya mioyo ya watu walioumizwa katika ndoa, na utaponya na utafanya watu wasameheane katika yale ambayo wamekwazana, ili waweze kuwa na mwanzo mwema. Neno lako linatuonyesha dhahiri kwamba hupendi watu wakiachana, na unafurahi sana watu ambapo wanakubali kuwa mwili mmoja. Tunaomba basi waweze kudumu watu hawa, waweze kuzidi kupendana na waweze kufanya yote yanayofaa ili kukuza mahusiano yao, including hivi vitano ambavyo tumejifunza leo. Katika jina la Yesu, nabariki ndoa zao, nabariki familia zao. Kwa utukufu wa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen. Kama unaona umebarikiwa sana na somo hili, basi usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele hiyo kwa ajili ya kupata notification ambayo itakupatia nafasi ya kuona vipindi vingine ambavyo tutakuwa tunajifunza kila siku. Ninaitwa Pastor Gadiel Mpungu wa The Eagles House. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa kujifunza kama hivi tulivyojifunza leo. Barikiwa sana, uwe na siku njema na wiki njema.